County. They were reportedly taking selfies on Saturday evening with the help of the Kenya Coast Guard officers in the area. Two of the three bodies were recovered this morning as the search for a third student continues. Now, the three were among the seven students who were taking selfies and videos on an overloaded boat in Budalangi when it capsized. The survivors were rescued by residents from a nearby village.
Walikuwa wanafunzi wa Nairobi University. So jana tulikuwa na ubatizo baada ya mikutano yao, tumekuwa na wanafunzi zaidi ya 200. Tukawa na ubatizo ambao tuliweza kubatiza watu 19. So wakati tulimaliza ubatizo, we communicated, tukaamua watu wote tuweze kukutana kanisani. Hatujui namna ilifanyika, sababu kuna wanafunzi wengine ambao walibaki na sababu ya kuona bahari wakataka kuweza kujienjoy. Taarifa ambayo tulipata kama tumefika huko kuwa walibodi hiyo boti wanafunzi 7 pamoja na ule ambaye alikuwa anawapeleka, total of 8, na walishinda hiyo boti uzito, ni boti ndogo, kwa hivyo ikaweza kuzama. Wanne waliweza kuokolewa na watatu wakabaki ndani. Kwa hivyo mpaka saa hizi hatujapata eneo, hatujapata mmoja, tayari wawili tumepata ambao tayari ni marehemu.
Now, the hunger situation in the country is expected to continue until June this year, owing to the failed short rains. According to the Emergency Preparedness and Response Manager at the Kenya Red Cross, Venant Thigila, the number of victims of drought has been going up and is expected